Oya we, Kivumbi, the Babylon Killer hapa. Usiache kutazama Lakaspa Media. Wewe habari ya
Naitwa Mwamba Boy Pure Manega, naitwa Mwamba Boy Rocket mwenyewe, usiache kuangalia Lakaspa Media.
Yo, Edizo Starman, usiache kutazama Lakaspa Media. Salut.
Nadhani ulikuwa unaangalia mechi ambayo imemalizika hapa kwenye kipindi cha kwanza, Yanga Sports Club pamoja na timu ya KVZ kutokea Zanzibar. Mchezo umeuonaje kwanza?
Mchezo uko fresh kwa sababu madogo wametulia, wamefanya utulivu, wamezuia mpaka hiki kipindi cha kwanza wamezuia, kipindi cha pili ndio tunaweza kuangalia labda kocha anaweza kubadilisha nani wachezaji tukapata ushindi, ila kipindi cha kwanza wako vizuri madogo.
Watu wamezoea sana timu ya Simba Sports Club wakipata ushindi. Kwa jinsi ambapo mchezo wa jana ulifanyika na leo ambapo unauona Yanga Sports Club wakicheza, unaona labda kuna utofauti gani kwa mechi ya jana na leo?
Utofauti upo kwa sababu ukija kuangalia Simba kuna wachezaji ambao alionao wazoefu kwenye ligi kuu, umeona ameenda nao. Ukija kuangalia Yanga nao, kwa upande wa Yanga kuna wachezaji baadhi wameitwa wengi sana, wale mahiri kabisa, umeona wameitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo wamebakia ambao wale waliokuwa wanakaa benchi under 20 wale, umeona. Kwa hiyo kwa hichi kikosi alichonacho Yanga, kwa mchezaji kabisa, mshabiki kama wa Yanga huwezi kulaumu kabisa, kwa sababu kikosi alichonacho Yanga huwezi kulaumu kabisa, umeona bana.
Wananchi mimi ninapojua wamezoea ushindi, si ndio bana? Wamezoea 5G, lakini pia wamezoea matokeo mazuri. Kwa leo kocha Miguel Gamondi kwa jinsi ambavyo ameanza ni kwa namna, yani inaonyesha kabisa kwamba ameboa au amekatisha tamaa mashabiki wa Yanga Sports Club. Hili unalizungumziaje?
Kwa mimi kama mshabiki, kwa sababu inatakiwa ukiwa kama kwanza mshabiki kama mshabiki, inatakiwa kwanza uvumilie yote kwanza yanayokuja, umeona bana. Matokeo yote yanayokuja inabidi uvumilie nayo, umeona bana. Kwa mimi hiki kikosi alivyokiweka hao madogo ana 20, mimi nimefurahi kwa kweli, kwa sababu hao madogo nao wanapata nafasi ya kucheza angalau wazoee, unaona, na wengine wazoee hata kwenye ligi, wakipandishwa kwenye kikosi kikubwa cha Yanga, angalau na wao wawe na ule uzoefu, umeona bana.
Labda kwa kipindi cha pili unategemea nini? Kwa sababu ukiingia kwenye sabu pale kuna watu kama kina Okra atakuwemo, lakini pia Lomalisa, lakini pia kuna Kibwana, kuna Mzize. Kwa jinsi ambavyo unaona kipindi cha pili unahisi labda kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ambayo atapelekea ushindi.
Mimi kwanza nafurahi kwanza leo nikimuona Okra anaicheza, anaingia leo kwenye mchezo, nafurahi sana kwa sababu ni mchezaji ambaye nimemsubiria sana kwa hamu nimuone kwenye kiwango chake, umeona bana, akiwa anacheza Yanga, mimi nitafurahi sana kwa kweli. Ila kwa kikosi kilichopo benchi, akifanya sabu kocha tuweza kupata ushindi kwa sababu wameshindwa kutufunga kipindi cha kwanza tukiwa na under 20. Nadhani akibadilisha kidogo mfumo tuweza kupata ushindi, umeona bana.
Labda kwa sababu sasa hivi ni kama Yanga Sports Club watakuwa na pointi 6. Kwa hiyo endapo kama watashinda mchezo huu wa leo watakuwa na pointi 9. Labda unahisi fainali hii kuna uwezekano wa kucheza Yanga Sports Club pamoja na Simba Sports Club?
Ukija kuangalia kwa sababu tukitoka hapa tukipata pointi 3 tunakuwa na 9, kwa sababu tukitoka hapa tunaingia kwenye michuano ya robo, umeona. Kwa hiyo sasa hapa cha kusubiria tuangalie, maana kocha Gamondi najua ni mtu ambaye hawezi kunifelisha na akili sana, anaweza kufanya maajabu ukashangaa tukaenda na hiki kikosi chenyewe tulichonacho tukachukua mpaka ili kombe, umeona bana.
Labda kwa watu ambao wanafuatilia mpira lakini pia watu ambao wanafuatilia masuala ya soka hapa nchini Tanzania, unazungumziaje mwenendo wa kikosi hiki ambacho unakiona ambacho kinashiriki Mapinduzi Cup kwa mwaka huu?
Kwa sababu huwezi, kama nilivyokuambia awali, wachezaji alionao Yanga sasa hivi, unaona hawa wanaocheza hii michuano ni watu ambao walikuwa wanakaa sana benchi. Kwa hiyo tuseme wale kikosi wani ambao walikuwa hawaanzi ndio unaona wameenda, ambao walikuwa wanaanza ndio wameenda kwenye michuano hii ya nani ya timu ya taifa, umeona bana. Kwa hiyo Yanga kikosi alicho nacho na Gamondi alicho nacho. Kwa hiyo Gamondi anatumia akili sana kuwatengeneza hao wachezaji. Ndio maana kama leo watu wanashangaa sana kuanzisha hichi kikosi Under 20 kabisa, underground kabisa, umeona. Kwa hiyo ni akili ya kocha ambayo aliyoitumia ili kutokana, kwa sababu mbeleni bado kuna safari mbele. Ukija kuangalia bado kuna Azam, kuna Simba, umeona, kuna Big Star unaweza kukutana naye. Kwa hiyo huwezi kuwachezesha wachezaji kila siku wale wale. Kwa hiyo ni lazima uchanji kikosi angalau wapumzishe, ili angalau hata siku nyingi mchezo unaokuja ili unaweza uweze kushinda, umeona bana.
Nimemsikia afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akizungumza kwamba kadiri mwenendo anavyoendelea kuna uwezekano wa kuwaleta kina Pacome, lakini pia kina Yao Yao. Wewe unahisi kama endapo na wao watajumishwa kwenye kikosi hiki ambacho kinashiriki, unahisi kutatokea nini hasa?
Kwa sababu mimi kwanza nacholilia kabisa, mimi kama mimi mshabiki wa Yanga ninavyoipenda timu yangu, nacholilia angalau huku nyuma beki hatuna. Ukija kuangalia beki zote zile Maili, Jobu, Bakari Nondo, na Baka, umeona wote wale wameitwa timu ya taifa. Angalau ningepata hata mmoja, nisingekuwa na hata wasiwasi, kwa sababu sina mzoefu anayekaa nyuma, umeona bana. Kwa mbele sina shida, kwa sababu ukija kuangalia Pacome ni mchezaji mzuri akiwa mbele, anadilibo anafunga, umeona. Max Nzengeli, umeona. Haya, ukija kuangalia hata Aucho, umeona, anaweza akafanya kweli kama akazuia kama kiungo, lakini ukiwa hauna beki, ukuta wa kwanza ni ukuta, umeona bana. Nyumba ni msingi. Kwa hiyo mimi kwa kweli.